Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kichwa cha habari kinatuambia uhakika wa adhabu ya kaburi. Naam, innana alyawma ma'a alamil maqabir. Leo hii sisi ingawa bado tumo ndani ya ulimwengu huu, lakini leo tutakuwa na safari ya kutoka hapa katika ulimwengu wa uhai na kwenda kuzuru ulimwengu wa makaburi. Kipi basi kitakachomkuta mwana wa Adam mara tu baada ya kuondoka kwake duniani katika maisha mapya ya ulimwengu wa makaburini? Bibi Aisha, mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote, mwanamke msadikishaji, mwana wa msadikishaji, mwanamke kipenzi wa kipenzi cha umma, mtume wetu Muhammad, mke wa Mtume Muhammad, chaguo la Mtume Muhammad, mwanamke pekee aliyeweza Mtume kusema au aliyepata Mtume kusema waziwazi ya kuwa ndiye mwanamke aliyeshika mapenzi ya moyo wake kuliko wanawake wote, ndiye ambaye aliyeweza kumuuguza Mtume Muhammad mpaka kufia juu ya mapaja yake mawili na juu ya kifua chake kitukufu kitakatifu. Anasema amepata kumsikia mara kwa mara kiongozi wa umma, Sayyidu Sadati wa Qaidul Qadati, Arrahmatul Muhda wan-ni'matul Muzda was-Sirajul Munir, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amepata kumsikia kwa siku akimtaka Allah amkinge na mambo manne. Tena alikuwa akiomba kwa siku mara tano Allah amkinge na mambo manne. Jambo la kwanza ambalo Mtume alikuwa akiomba Allah amkinge nalo, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ewe Allah, mimi ninakuomba niepushe na adhabu ya kaburi. Jambo la pili akasema wa min adhabin nari, na uniepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Na jambo la tatu alikuwa akisema wa min fitnatil mahya wal mamat, na uniepushe na fitna ya uhai na fitna ya umauti, niepushe na fitna ya ulimwengu ulio hai na ulimwengu pia uliokwisha kufa. Kisha Mtume jambo la nne alikuwa akisema wa min fitnatil masihi dajjal, ewe Allah pia niepushe na fitna ya masihu dajjal. Naam, inna haqiqata adhabil qabri haqiqatun waqi'iyatun athbatahu alquranul karim was-sunnatu an-nabawiyyatu al-mutahharatu al-muhammadiyatu. Uhakika wa adhabu ya kaburi, jambo hili limehakikishwa na kuthibitishwa na kitabu chetu kitukufu kitakatifu, Qur'ani tukufu, lakini pia imehakikishwa na kuthibitishwa na sunna tukufu kabisa ya Bwana Mtume Muhammad. Adhabu alqabri haqiqa la ukdhuba, adhabu ya kaburi ni hakika kabisa na wala si uongo. Alislami wal iman, awama sami'tum ya ahbab alhabib Mustafa anna hunaka unasan min almuslimina yunkiruna haqiqata adhabi alqabri wa yaz'umuna anna alquran alkarima lam yadhkur adhab alqabri. Islam, hivi bado tu hamjapata kusikia ya kwamba kuna wachache katika umma wa Mtume Muhammad, kuna watu wachache wanaojinasibisha katika Uislamu wetu, wanapinga wazi wazi suala zima la adhabu ya kaburi, na wakidai ya kuwa Qur'ani tukufu hakuna pahala imewahi kutaja adhabu ya kaburi. Haya ni baadhi tu ya pointi zao. Wanasema ya kuwa ikiwa hapa duniani tu serikali mbalimbali za kidunia haziwezi kuwahukumu waliokamatwa, waliopo mahbusu, mpaka baada ya mahakama kutoa hukumu ya kifungo cha yule aliyekamatwa. Maana toka lini mtu anaadhibiwa akiwa tu mahbusu au akiwa tu ameshikiliwa kabla ya hukumu kutoka katika mahakama? Na wakasema toka lini basi Allah haiwezekani akawaadhibu waja wake kaburini wakati kuna siku yeye mwenyewe ameiita siku ya hisabu. Vipi mtu ahukumiwe kabla ya kuhisabiwa? Vipi mtu ahukumiwe kabla ya kupimwa matendo yake katika mizani ya haki kabisa aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala? Ni moja ya falsafa zao, pointi zao wanazotumia katika kuvuruga akili za umma wa Mtume Muhammad. Lakini wakaenda mbali wakasema, wa kaifa tu'adhabu aljuthatu bighairi ruhi, vipi basi kiwiliwili kiadhibiwe na kiweze kuhisi hasa adhabu pasina roho kuwepo? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lilqabri daghtatan, wa fi riwayatin inna lilqabri dammatan law naja minha ahadun lanaja minha Sa'd ibn Malik. Allahu akbar, Allahu akbar. Hakika kaburi inakubana, kaburi inakumbana kila mtu, na kama kuna mtu atapona na kubanwa na kaburi, basi angelipona sahaba mtukufu mtakatifu Sa'd ibn Malik. Kwa nini Sa'd ibn Malik? Suali hilo. Kwa sababu Sa'd ibn Malik ni sahaba ambaye jeneza lake limesindikizwa na kubebwa na malaika 70,000. Lakini alipofariki sahaba huyu, Arshu Rahmani ihtazza min ajlihi, arshi ya Allah ilitikisika ndugu zangu kwa kifo cha sahaba mkubwa kabisa kama huyu. Arshi inatikisika kwa ajili ya kifo chake. Malaika 70,000 wanasindikiza jeneza lake. Ana sababu zote za kupokelewa na kaburi kwa salama na amani. Hakupona na swala zima la kubanwa na kaburi. Mimi na wewe mabingwa wa kusengenya, mimi na wewe mabingwa wa chuki, mimi na wewe salatul jamaatu inatushinda misikitini, tutapona?
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikihitimisha khutba yangu katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6052, hadithi Abdullah ibn Abbas annahu marra ala qabraini faqala innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin. Alipita katikati ya makaburi siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ghafla akastop, akanyongea, akahuzunika, akasema hakika haya makaburi mawili maskini ya Mungu wanaadhibiwa, wanaadhibiwa kwa jambo kubwa, lakini utekelezaji wake haukuwa mkubwa kwao. Akataja sababu mbili zilizopelekea kuadhibiwa kwa yale makaburi mawili, na akafanya jambo moja huku akitarajia Allah awape takhfifu wale wawili waliomo ndani ya makaburi yao, wanakula mkongoto kwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yapi hayo makosa mawili yaliyowapelekea na yatakayowapelekea wengi wetu kuadhibiwa katika makaburi yetu? Na kipi alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili waweze kupewa takhfifu katika makaburi yao? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah.